Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMendTV, unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado. Na katika makala hii tutaongelea maana ya alama maarufu sana hapa duniani ijulikanayo kama Trident au Trishola au Trishul. Alama hii pia hupatikana viganjani katika mikono ya mwanadamu, lakini huashiria jambo ambalo ni kubwa sana. Lakini pia Trident au Trishul ama Trishola ni moja kati ya vifaa ambavyo viliweza kutumika hapo kale kama silaha ambazo zilikuwa zikitumika kujilinda dhidi ya viumbe wenye nguvu za giza, yani namaanisha viumbe wale ambao wanakuwa na nguvu za kimiujiza alafu wanahitaji labda kuleta matatizo fulani katika jamii fulani. Sasa hizi alama ni alama ambazo huwepo pia hata katika kiganja cha mwanadamu, lakini Trishul kama Trishul au Trident ama Trishola nayo pia ilikuwa ni kama fimbo ambayo ina nguvu pia za kimiujiza ambayo ilikuwa ikitumika na wafalme wa hapo kale katika ishu nzima za mapigano ya kivita, lakini pia kukinga ufalme dhidi ya viumbe ambao wanakuwa sio waaminifu. Pia katika dini tofauti tofauti, pia ngao hii huwa inatumika kama silaha dhidi ya kukabiliana na viumbe waovu kama majini na kuwadhuru, ama tunasema kugandisha na kusambaratisha kabisa. Lakini pia alama hii ya Trident ama Trishola ama Trishul inapokuwa kiganjani katika mkono wa mwanadamu pia huashiria kwa maana ya ujumla kwamba mafanikio makubwa. Ila mafanikio haya mara nyingi huwa na changamoto kiasi, lakini pia huwa na kuchelewa kiasi, lakini mafanikio haya huja kuwa makubwa huko mbeleni. Hivyo pia maana nyingine ndogo ndogo zilizopo ndani ya alama hii ya Trident ama Trishul ama Trishola ambayo ipo kiganjani mwa mkono wa mwanadamu huambatana na bahati ya mahusiano, lakini pia watu hawa wanakuwa wavumilivu, wanakuwa wacheshi kiasi, lakini pia watu hao wanakuwa wazuri sana katika biashara. Hivyo kwenye biashara pia wanakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kusimamia na kuendesha, lakini pia ni watu ambao ni waaminifu, lakini pia wanafaa katika upande wa dini, kwa sababu alama hii ni kubwa na ina uhusiano mkubwa sana na upande wa kidini, lakini pia ni ishara ya umoja na nguvu. Lakini pia alama hii inapokuwa kiganjani, basi mara nyingi watu wa aina hii huwa na hatima njema, ama tunasema hatima nzuri za kimafanikio katika maisha yao hadi uzeeni. Hivyo ni watu ambao wanakuwa wameshafanya vitu vingi vikubwa, lakini kama ikitokea basi ya kufanikiwa, ina maana kuna kitu ambacho alikosea, hakujiongeza mwanzoni kabisa wakati wa ujana, ili kiweze kumsogeza mpaka pale ambapo panastahili yeye kuwapo. Lakini pia hii huwa ni ishara ya ulinzi mkubwa, ama tunasema nguvu kubwa ya ulinzi ambayo inakuwa imeambatana na mtu huyu. Hivyo mtu huyu anakuwa akishinda katika mapambano ya vita nyingi sana za kiroho. Ni ngumu sana akaweza kudhibitiwa kirahisi, kwa sababu hii tayari ni kinga ambayo inapambana na vitu viovu visivyo vya kawaida. Lakini pia watu hao wana mvuto mzuri kabisa katika swala zima la uongozi. Wakipewa swala zima la uongozi wanasimamia vyema, lakini pia wengi wana bahati sana ya kuingia katika nyadhifa za uongozi na uongozi wao huwa mzuri. Na kama ikitokea ipo kinyume cha hapo, ina maana swala zima la malezi kwa upande wa wazazi wake huenda liko tofauti. Pia mara nyingi watu hawa huwa wasikivu na wana weledi wa kutosha, ama tunasema ni waelewa vya kutosha, na ni mahodari katika swala zima la vitu ambavyo vinatumia sana elimu. Lakini huwa na ugunduzi, lakini pia na ujuzi katika kazi ama fani tofauti tofauti ambazo ni za kisayansi zaidi. Lakini pia ni watu ambao wana mbinu nyingi sana katika masuala mazima ya kupambania hatima ya maisha yaliyo bora, ama tunasema msimamo mzuri wa maisha. Lakini pia watu hawa huwa na heshima pamoja na upole ambao huwafanya wao kuwavutia wengi zaidi, hivyo wanajikuta wakipata thamani kubwa sana kwa watu ambao wanawazunguka na kupendwa na watu wengi zaidi kwa sababu ya heshima na upole ambao wanakuwa nao, sio ule wa kukera. Lakini pia watu hawa huwa na asili pia ya kupenda uhuru, lakini pia ni watu ambao wanapenda sana kufanya maamuzi wao wenyewe pasipo kusurutishwa ama tunasema kulazimishwa na mtu mwingine. Hivyo wanapenda kujiamulia jambo wao wenyewe ili liweze kwenda kama wanavyohitaji. Pia ni watu ambao wanakuwa na msimamo sana katika masuala yao ya utafutaji ama tunasema masuala mazima ya mipango na madili tofauti tofauti. Ni watu ambao wanakuwa na misimamo na wanapenda kwenda kwa usahihi ama kuwa na njia moja ambayo itatambulika kirahisi. Pia ni watu ambao wana bahati ya kuwa maarufu sana katika jamii, lakini pia ni watu ambao wana maneno ambayo yanaonyesha busara kubwa ama tunasema ukarimu ambao unakuwa umeambatana nao. Pia hapa hapa naomba niunganishe jambo moja ambalo sikuweza kuwaeleza toka mwanzoni ambapo tulianza rasmi kutoa makala za kitabiri kuhusiana na mwanadamu, ni kwamba endapo basi utakuwa na alama tofauti tofauti au uko katika makundi tofauti tofauti ya bahati, lakini vitu ambavyo tukawa tunavitaja viko nje na wewe ama tunasema vitu hivyo havishabiani na wewe, ni kwamba swala zima la malezi pia linaweza likahusika kwa asilimia kubwa, kwa sababu tunaamini malezi yana uwezo mkubwa wa kumbadilisha mtu hata kama alikuwa yuko kwenye kundi jema ama tabia njema, ana uwezo mkubwa sana wa kubadilika tabia na kuwa katili ama tunasema nyang'au. Kwa hiyo muda mwingine mazingira mtu ambayo anakuwa amepitia, lakini pia malezi ambayo anakuwa akipatiwa na wazazi wake yanaweza yakamfanya aende sawa kulingana na kundi lake ama tunasema bahati yake alionayo ama tunasema viashiria kutokana na alama alizonazo. Hivyo malezi ni moja ya kitu ambacho kinaweza kikasababisha mtu ukawa kinyume na kundi lako la bahati ama tunasema ukawa kinyume kabisa na sehemu yako husika, kwa sababu ya mambo tofauti tofauti ambayo unakuwa ukiyapitia kulingana na malezi hayo, lakini pia inategemea na malezi hayo yanakujenga vipi wewe kiakili, lakini pia na kuitengeneza tabia yako iweze kuendana na bahati ulizonazo. Lakini ni vizuri kama ukijitambua, basi jitengeneze kulingana na kundi lako jinsi lilivyo. Kwa hiyo unaweza ukawa na alama fulani ama uko kundi fulani haujaendana nalo, lakini jaribu kujitengeneza uendane nalo. Kuna baadhi ya mambo makubwa sana ambayo yatakutokea, lakini yatabadilisha mfumo wako wa maisha na utajikuta wewe ni mtu mwingine na ni mtu ambaye uko katika level ya tofauti, na utafurahia maisha na utaenjoy. Asante sana, tukutane katika makala nyingine.